Mambo vipi mtazamaji wa Kivumbi TV, kama tunajiunga nasi karibu sana tuwe pamoja katika medali hii ya kimichezo. Langu jina ni Njiva Othman, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Niko na John Mangia, shabiki na mwanachama wa Simba Sports Club. Tuko hapa kwa ajili ya kuyazungumza yale mengi ya kimichezo. John, habari za muda huu?
Safi, kwema?
Kwema kabisa.
Mzima?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Habari za asubuhi.
Salama kabisa.
Safi, mimi mzima.
John, taarifa ambayo iko hivi sasa na inaendelea kuota atam ni swala la kocha Fadlu Davids mara baada ya kutoa thank you siku ya hapo jana, ikafuatia thank you ya klabu wakimshukuru kwa muda wote ambao walikuwa na klabu. Zilikuwa ni tetesi, hatima yote jambo limekuwa ni kweli. Kocha ameondoka katika nyakati ambazo mashindano ni kama ndoo yamekucha, kwa maana ya mchezo wa ligi sambamba na marejeano mchezo wa klabu bingwa dhidi ya Gaborone. Pengine tuanzie hapo kwa kocha Fadlu Davids.
Fadlu, ile mechi ya kwanza ya juzi ya Gaborone United, Simba anaanza safari, aliwaambia kuna ofa mezani, anahitajika Raja ya Morocco. Akaomba viongozi wa Simba na Simba wenyewe akamuomba ile mechi akacheze siku ya Jumapili. Kwa Simba isipocheza Jumapili, siku ya Jumamosi, Simba kama ipo hana kocha kwenye mashindano, Simba ipo anaondolewa. Lazima uwe na kocha mwenye leseni A. Matola leseni A ana. Abidi wakamwomba kocha Fadlu amalize ile mechi. Hii mechi inayofuata basi ruksa. Ndio akacheza juzi, akaombwa mechi. Amalize ile mechi, amalizie. Yaani kama ipo hamna kocha, Simba ilikuwa afungiwe miaka mitatu. Lazima uwe na kocha mkuu mwenye leseni A. Ndio maana Simba akamuomba. Kashinda Mungu sasa subhanahu kapata matokeo pointi 3. Hey.
Okay, amekuja kocha Hemedi Morocco, kocha wa timu ya taifa ya Tanzania. Kwa maana katika mchezo wa marejeano ndio atakayekuwa akiongoza usukani, kwa maana kwenye benchi la ufundi. Timu bado ni mpya, kwa maana ya kwamba imeingiza maingizo mengi mapya ambao wamesajiliwa na kocha aliyeondoka Fadlu Davids. Anakuja kukutana na wachezaji wengi wapya ambao wanahitaji muunganiko. Tumeshuhudia performance hata iliyopita kule, watu wengi hawakuridhika na performance. Kuondoka kwa Fadlu Davids kutakwenda kuiathiri nini klabu ya Simba kwenye mchezo wa marejeano?
Mechi ya marudiano ndio maana rudia tena. Timu inaondoka hapa kwenda Botswana. Wachezaji pashajua tayari kama kocha mkuu anaondoka. Benchi zima la ufundi kocha anaondoka. Ndio maana kuna ile mechi kwa Simba wakacheza chini ya kiwango. Pashaji kama kocha anaondoka. Ndio maana muomba ile mechi acheze. Ndio maana wachezaji wakacheza chini ya kiwango. Epo wana uchungu na kocha wao. Wanasajili wachezaji wazuri kama Neo Maema, Luciani, Anthony Muligo, Nabi Kamara, Hassan Kante, hao tofauti ndio kwa wasajili. Ndio maana wachezaji wanacheza wakiwa na hofu kichwani, kocha mkuu anaondoka itakuwaje? Ndio maana mechi ya juzi Botswana wakacheza chini ya kiwango wachezaji.
Kuna shida kwenye uongozi.
Sio uongozi hauna shida. Sio uongozi.
Kilichomuondoa Fadlu hasa ni nini?
Ofa nyingi.
Pengine matokeo ya dabi ya Kariakoo,
Si kweli. Si kweli. Kila mtu anazungumza kwa
ameshindwa kuifunga Yanga mara 4 mfululizo.
hamna kwa matakwa yao watu wanazungumza tu. Si kweli. Ofa ilikuja mezani. Hozi kuonyesha ofa kubwa sana. Mshahara mara tatu. Na kuuza swali. Nabi Tanzania hii na si Nabi yupo Tanzania hii. Yumo Nabi.
Hayupo.
Iko wapi?
Hana timu sasa hivi.
Aliondoka akati anatoka Yanga alikwenda wapi? Si Fenerbahce Morocco walimnunua Mayele.
Yuko Pyramid.
Kwa nini kaondoka Yanga Mayele? Kafanya vizuri, watu wakatia hela. Ndio kama kocha Fadlu. Fadlu kafanya vizuri, kafikisha Simba finali. Tangia mwaka jana, mwaka huu tarehe 25 cha finali Zanzibar. Aliaga wachezaji wote kawaga. Jamani, kwa elimu asanteni mpaka uongozi. Mono kambakisha msimu mwaka jana, wao kambakisha. Akambakisha kuna mwezi wa 6 akazungumza naye akiwa Dubai. Bakia ndo akabakia Fadlu. Watu wanatia hela mshahara mara tatu. Simba nanga hawezi hela hiyo. Mshahara mkubwa sana. Zaidi ya milioni karibu milioni 300. Kwa sababu yeye ndo analipa wenzake. Sasa naye anachotaka tuseme milioni 100. Simba nanga hawezi kulipa kocha milioni 100. Sisi bado hatujafikia huko milioni 100.
Kwa mmeshindwa kumbakisha Fadlu kutokana na ofa ambayo amekuwa zimeingia mezani kwake.
Ya, ofa ni nzito sana. Na timu ya Morocco Raja. Timu alitoka kwa kocha msaidizi anarudi kwa kocha mkuu timu ya Raja Morocco. Ndio timu alitoka akiwa kocha msaidizi. Yeye na kocha viungo na ule video assistant wote wale. Wale wote watu nchi moja South Africa wote wale.
Okay, hii Unakuja mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Fountain Gate. Safari ya Simba unaiona wapi sasa, ikiwa hivi sasa kumekuwa kuna taharuki ya kocha, pressure ni kubwa kwa mashabiki, kama kaondoka Fadlu sasa inakuaje kuhusu michezo ambayo inafuata? Pengine una lipi la kuzungumza John Mangia kwenye engo hii ambayo inaonekana kuchukua nafasi kubwa zaidi kwenye mitandao ya kijamii?
Simba anacheza Alhamisi saa 1 na Fountain Gate, siku ya Alhamisi saa 1 uwanja Mkapa. Mlani iko Obedi Morocco akishasema ni Matola na wachezaji na uongozi wa Simba Pandamo. Simba atapata matokeo. Simba ni kubwa. Simba ni taasisi, wanaondoka makocha wengi mbalimbali, wengi sana. Ikabakia kwa Simba. Kaondoka Uchebe, kaondoka Gomez, Kishingo, sasa kaondoka Pablo, kaondoka nani huyu Benchika, Robertinho. Simba ikabakia kwa Simba.
Amechukuliwa Hemed Morocco kama kaimu kocha kwa kipindi cha muda mfupi, kwa maana mchezo unaokuja mbele wa marejeano. Pengine unamuona Hemed Morocco akivusha Simba kutoka hapo ilipo kuipeleka katika hatua inayofuata, kwa maana ya kwamba kuingiza katika hatua ya makundi moja kwa moja pale ambapo bado watakuwa wako katika harakati za kusaka kocha mwingine.
Naona sababu kaja kwenye Simba timu kubwa sana. Simba wachezaji bora na uongozi bora. Simba atafika makundi.
Tarajie Morocco akisalia moja kwa moja kwenye kikosi.
Kwa matakwa ya viongozi wakimbakisha. Sababu mimi naye hatujui.
Kwa maoni yako?
Kwa maoni yangu, kwa matakwa ya viongozi wakimbakisha sawa.
Kwa maoni yako?
Kwa maoni yangu mimi naona akifanya vizuri, Mgunda anafanya vizuri na kubakia Simba. Huyu anashikilia tu kwa mechi mbili, mechi ya Alhamisi na mechi ya Jumapili 28. Akimaliza basi ndio mechi anapewa mechi mbili.
Kwa hiyo Morocco bado hafai na hana vigezo vya kuiongoza Simba.
Sio afai. Ndio maana nakutoa mfano Juma Mgunda anashikilia akati anatoka Zohani Maki. Simba anacheza na sabuni ya Zambia, ya Malawi.
Au makocha.
Matokeo yake Simba akashinda goli 3, tukaenda nani Angola, Petro Angola, Simba akashinda goli 3-0 tukafuzu, ndio akaja kocha mpya. Ushangae. Yaani hizi timu za makocha wao. Huyu kashikambia ashikilie tu hizi mechi mbili. Ashikilie tu. Akifanya vizuri wakimpa timu haya, hawezi asimpe timu akampa. Lisema lipo.
John, neno lako la mwisho unawaambia nini sasa wana Simba katika kipindi hiki ambacho kumekuwa kuna maneno mengi yanatoka upande wa pili, pia kwa mashabiki wengi wanazungumza mara baada ya Fadlu kuondoka. Sasa ulikuwa una lipi la kumalizia John Mangia?
Wana Simba wenzangu, mashabiki wa football, wanachama, tu watulivu, tuna kipindi kigumu sana, tuvumilie. Kila mtu lazima ukiwa mkubwa lazima upitie magumu mengi. Hata kwenye maisha, kuna maisha kuna panda na kushuka. Tuvumilie kipindi hichi kigumu cha katikati hapa, viongozi kwa makini sana kutafuta kocha mwingine. Sasa tukienda kulumbana lumbana mara yu hatutafika mbali. Wanachama tushikamane. Jumapili na mechi ngumu sana na mechi za ligi. Sababu kocha kaondoka, katuacha tukiwa tima, katusaidia wachezaji wazuri. Kabidi tushikamane. Tusiposhikamana wana Simba msimu utafanya vibaya. Tukishikamana, sababu Simba anasema nguvu moja. Tushikamane basi tuonyeshe nguvu moja.
Shukrani sana John Mangia.
Asante. Yeah.